Pokaa ndugu jamaa, tunatakiwa tukumbukane katika dua. Simuoni mwenzako labda ameharibikiwa, fikra yake imekuwa tofauti na fikra yako, ahyana inakuwa kuna mambo ambayo labda Allah Subhanahu wa ta'ala amemtahini. Kwa muombee dua Allah amuondolee mitihani. Tunaishi katika mazingira magumu sana. Kuna watu naona akili zao hazipo sawa sawa, kumbe wamerogwa na wake zao. Wanawake wameshaenda kwa waganga, Allah amepitisha kadari, basi wakuta mtu ni zuzu kuliko mwingine. Kumbe maisha yake Allah pitisha huko, amekosea kwenye kuoa mwanamke, kaenda kuharibu akili yake. Kwa hiyo tuombeane sana dua, Allah atufanyie wepesi, atuongoze na tuondolee mabalaa, tukinge na shari na tukinge na husda. Wakati mwingine tunaugua tunakufa kwa vijicho. Mtume sallallahu anasema mauti, wafu wengi wa umati wangu wanakufa kwa vijicho, jicho tu hichi. Umevaa kanzu yako nzuri, mtu anaitamani, akishaitamani kadari ya Allah inapita, basi unagongwa na gari hapo na kufa. Ndio maana Mtume anasema istainu billahi bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Jiona umeendelea kidogo, mara umezimika zizi. Kumbe ni husda za ndugu zako, jirani zako, rafiki zako. Sallallahu salama wal afia. Kubwa ni kurejea kwa Allah na kumtarajia Allah na kumwomba sana Allah atusamehe na atuhifadhi.